Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani. Taarifa tulionayo hii leo ni pamoja na mauaji ya kigaidi ya Nasrullah yanalenga kuivuta USA katika vita na Iran. Hiyo ni kauli ya serikali ya Urusi. Halikadhalika, viongozi wa kijeshi wa Iran wamesema kwamba dunia inapaswa kusubiri radi amali ya Tehran kwa mauaji ya shahidi Nasrullah. Vile vile mufti mkuu wa Oman Sheikh Ahmad Al-Khalili amesema kuwa Nasrullah alikuwa ni mwiba kwenye koo ya Wazayuni katika miongo mitatu takriban iliyopita. Na hali kadhalika kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema kuwa Wazayuni si chochote na si lolote kuweza kuisababishia madhara makubwa na kuweza kuifanya Hizbullah kutetereka kutokana na mashambulizi yake ya kiholela kwa raia wa Lebanon. Kamanda wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC amesema Iran itakuwa bega kwa bega na harakati ya mukawama ya Lebanoni na Hizbullah hadi pale ukombozi wa Falastini na Quds utakapokuwa umepatikana. Brigedia Jenerali Ismail Qaani ametoa kauli ya ahadi hiyo katika salamu zake za rambirambi kufuatia kuuawa shahidi Sayyid Hassan Nasrullah, kiongozi wa muda mrefu wa Hizbullah, katika shambulio la kigaidi la anga lililofanywa na jeshi la utawala wa Kizayuni Israel kusini mwa Beiruti siku ya Ijumaa Septemba 27, 2024 kwa kutumia mabomu mazito uliyoyapata kutoka kwa serikali ya Marekani. Jenerali Qaani amesema kuuawa shahidi kunako huzunisha mno kwa kiongozi huyo wa Hizbullah kumewatia majonzi makubwa wa Irani wote, mukawama wa Kiislamu na watetezi wa uhuru duniani kote. Kamanda wa kikosi cha Quds cha IRGC amesisitiza kuwa shahidi Sayyid Hassan Nasrullah alitumia maisha yake yote katika vita dhidi ya maadui wa ovu zaidi wa Uislamu na Korani tukufu, na hatimaye akajitolea mhanga damu yake kwa ajili ya tunu aali ya Kiislamu na katika njia ya kuwaunga mkono watu madhulumu wa Falastini na wa Lebanon. Amebainisha kuwa kiongozi huyo mwenye busara wa Hizbullah aliongoza harakati hiyo na pia alikuwa na nafasi muhimu katika mapambano dhidi ya magaidi wa Daesh na wakufurishaji wengine. Kufuatia tangazo lililotolewa na Hizbullah kuuawa shahidi Said Hassan Nasrullah, kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Sayyid Ali Khamenei amesema kambi ya mukawama na mapambano itatoa pigo kubwa zaidi kwa mwili uliochakaa na unaooza wa utawala wa Kizayuni. Kiongozi muadhamu amesema msingi aliyoujenga shahidi Nasrullah nchini Lebanon na mwongozo aliyowekea taasisi ya mukawama hautotoweka kwa kuondoka kwake, bali utazidi kuimarika zaidi kwa damu yake. Wakati huo huo, serikali ya Urusi imesema kuwa mauaji ya Nasrullah yana lengo la kuchochea vita vya Marekani na Iran. Waziri wa mambo ya kigeni wa Rusia Sergei Lavrov amesema kwamba mauaji ya Israel dhidi ya katibu mkuu wa Hizbullah Sayyid Hassan Nasrullah huenda alikusudia kuzusha vita kati ya Marekani na Israel. Lavrov aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano na waandishi wa habari baada ya kuhutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York kwamba watu wengi wanaamini kwamba mauaji ya Israel dhidi ya Sayyid Hassan Nasrullah yalilenga kuichokoza Iran na Marekani kuanzisha vita kamili katika eneo zima la magharibi mwa Asia. Kumuua kiongozi wa Hizbullah haikuwa tu mauaji ya kisiasa, ni kitendo cha kijinga sana, amesema Lavrov. Watu wengi wanasema kwamba Israel inataka kujenga misingi ya kuivuta Marekani moja kwa moja katika vita, inajaribu kuichokoza Iran, Lavrov aliongeza. Waziri wa mambo ya nje wa Rusia amesema uongozi wa Iran una tabia ya kuwajibika sana. Hili ni jambo ambalo tunapaswa kulizingatia. Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Ijumaa Septemba 27, 2024, Lavrov alisema kwa mara nyingine tena Mashariki ya Kati iko katika ukingo mwa vita vikubwa, akitoa wito wa kufanyika juhudi za kidiplomasia kuzuia hali mbaya zaidi. Wakati huo huo, Mufti wa Oman amesema Said Hassan Nasrullah, kiongozi wa harakati ya mukawama wa Hizbullah ya Lebanon aliyeuawa shahidi karibuni na Israel, alikuwa mwiba kwenye koo ya Wazayuni kwa zaidi ya miongo mitatu iliyopita.
Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili amenukuliwa akisema hayo na shirika la habari la IRN na kuongeza kuwa mrengo wa mukawama huko Lebanon, Palestina na katika nchi zote za Kiislamu unapaswa kusimama kidete dhidi ya utawala wa Kizayuni. Mufti wa Oman Sheikh Ahmad Al-Khalili amesema anasikitishwa mno na jinai zinazofanywa na jeshi katili la Kizayuni huko Gaza, Lebanon na katika maeneo mengine ya Asia Magharibi. Mufti wa Oman hafidhahullah ameeleza matumaini yake kuwa Waislamu wataungana na kuwa kitu kimoja. Ameeleza bayana kuwa umoja huo utawafanya Waislamu kuwa na nguvu zaidi, kwani maadui wanatumia vibaya mifarakano iliyomo miongoni mwa Waislamu. Kadhalika, Mufti wa Oman ameashiria jinai za utawala ghasibu wa Israeli katika ukanda wa Gaza na kusema pamoja na ukatili na uhalifu unaofanywa na Wazayuni huko Gaza, lakini tuna matumaini juu ya ushindi mkubwa na wa karibuni. Mwanazuoni huyo wa ngazi ya juu zaidi nchini Oman na katika ulimwengu wa Kiislamu amesema utawala ghasibu wa Israel unajichimbia kaburi kwa vita dhidi ya Gaza na Lebanon kwa kufanya uhalifu wa kutisha sehemu yoyote ulipo. Kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei amesisitiza kuwa watenda jinai wa Kizayuni wajue kwamba wao si lolote kuweza kusababishia madhara makubwa muundo imara wa Hizbullah ya Lebanon. Kwa mujibu wa kitengo cha siasa cha shirika la habari la Fars, Ayatollah Khamenei ametoa ujumbe muhimu sana kuhusu matukio yaliyojiri hivi karibuni nchini Lebanon. Mauaji ya watu wasio na ulinzi nchini Lebanon kwa upande mmoja yamewadhihirishia kwa mara nyingine tena hulka za kinyama na za kihayawani za Wazayuni, na kwa upande mwingine yamethibitisha uono finyu wa sera za kijinga za viongozi wa utawala huo. Genge la kigaidi la mauaji linalotawala huko Israel halijajifunza kutokana na vita vyake vya kijinai vilivyodumu kwa mwaka mmoja huko Gaza, na halijaweza kuelewa kwamba mauaji ya umati wa wanawake, watoto na raia wa kawaida hayawezi kuathiri na kusambaratisha muundo imara na madhubuti wa taasisi ya mukawama. Sasa hivi wanaijaribu tena sera ile ile ya kipumbavu nchini Lebanon. Wahalifu hao wa Kizayuni inapasa wajue kwamba wao si lolote si chochote kuweza kusababishia madhara makubwa muundo imara wa Hizbullah ya Lebanon. Vikosi vyote vya mukawama vya eneo viko bega kwa bega na Hizbullah na vinaiunga mkono. Wananchi wa Lebanon hawajasahau kwamba kuna siku wanajeshi wa utawala ghasibu walifikia hadi kuiponda ponda hata Beirut, na hii ni Hizbullah ndiyo iliyokata maguu yao na kuifanya Lebanon iweze kuheshimika na kujivunia. Hata leo hii pia kwa taufiki ya Allah, Lebanon itamjutisha na kumdhalilisha adui khabithi na mvamizi. Ni wajibu wa Waislamu wote kwa suhula walizonazo kusimama bega kwa bega na kwa fahari na wananchi wa Lebnani na Hizbullah na kuisaidia katika kukabiliana na utawala ghasibu, dhalimu na khabithi. Ayatollah Ali Khamenei alisema hayo siku moja tu baada ya waziri mkuu wa Israeli Nduli Netanyahu kuhutubia katika hadhara kubwa ya Umoja wa Mataifa na kutoa vitisho kwa Iran. Katika hotuba yake ambayo ilisusiwa na wajumbe wa nchi nyingi na kutoka nje ya ukumbi, waziri mkuu wa Israeli Nduli Benjamin Netanyahu ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa vita hivi vinaweza kumalizika sasa ikiwa Hamasi itajisalimisha, lakini akaongeza kuwa Israel lazima ishinde Hizbullah nchini Lebanon. Amesema kila siku moja baada ya mashambulizi ya Hamas, Hizbullah ilirusha makombora kuwalazimisha zaidi ya Waisraeli 60,000 kaskazini mwa Israel kuondoka makwao. Inatosha na hatutapumzika hadi raia wetu warudi makwao, alisema Netanyahu. Hatutakubali jeshi la kigaidi kwenye mpaka wetu wa kaskazini kutekeleza mauaji mengine ya mtindo wa Oktoba 7, amesema. Hizbullah ilirusha makombora na roketi kutoka shule, hospitali na nyumba binafsi za raia na Lebanon, amesema Netanyahu, akihalalisha mauaji yake dhidi ya raia kwa kushambulia makazi ya raia, shule na mahospitali. Amesema kuwa Israel haiko vitani na watu wa Lebanon, bali katika vita na Hizbullah ambayo imeiteka nchi yako. Israel haina chaguo na ina kila haki ya kuiondoa tishio hili, amesema Netanyahu. Kauli hiyo ya vitisho vya nduli Netanyahu ilipingwa vikali na Marekani pale gazeti la New York Times la Marekani lilipowanukuu maafisa wa serikali ya nchi hiyo akisema kuwa ni vigumu kwa Israel kufanikisha kuharibu uwezo wa Hizbullah huku kukiwa na tishio la jeshi la Israel la kuanzisha operesheni ya nchi kavu nchini Lebanon. Maafisa hao wamesema kuwa Israel itapata ugumu wa kuiangamiza Hizbullah Kama itafanya uvamizi wa nchi kavu katika ngome yake iliyo kusini mwa Lebanon. Maafisa hao wa Marekani wamesisitiza kuwa madhara kwa raia yatakuwa makubwa zaidi kuliko yaliyosababishwa na Israeli katika ukanda wa Gaza iwapo Netanyahu ataamua kushambulia safu ya kijeshi ya harakati hiyo. Maafisa hao wa serikali ya Marekani wamedokeza kuwa Hizbullah itachukua hatua kali zaidi dhidi ya Israel kujibu mauaji ya utawala huo dhidi ya katibu mkuu wa harakati hiyo Said Hassan Nasrullah katika mashambulio ya anga kwenye kitongoji cha kusini mwa Beiruti mnamo Ijumaa Septemba 2024 iliyopita. Gazeti la New York Times limewanukuu maafisa wa serikali ya Washington wakisema kuwa Rais wa Marekani Joe Biden amemfahamisha Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba mauaji ya Nasrullah huenda yakazusha vita vya kieneo na kumtaka asimamishe moto wa vita. Wakati huo huo, Wizara ya Afya ya Lebanon imesema kuwa karibu watu 700 wameuawa kutokana na mashambulizi ya Israel ya juma hili, huku Ujerumani ikitangaza kuunga mkono juhudi za kusitishwa mapigano mara moja nchini humo. Katika kipindi hiki kukiripotiwa mapigano makali kati ya Israel na Hizbullah, maafisa waandamizi wa Israel wametishia kurudia mashambulio kama iliyotekeleza Gaza katika ardhi ya Lebanon ikiwa Hizbullah wataendelea na mashambulizi yao, jambo ambalo linazua hofu zaidi. Alhamisi iliyopita tarehe 27 Septemba, shirika la kimataifa la uhamiaji lilikadiria kuwa zaidi ya watu 200,000 wameyakimbia makazi yao nchini Lebanon tangu Hizbullah kuanza kufyatua roketi kuelekea upande wa kaskazini wa Israel kwa lengo la kuunga mkono Hamas baada ya kuvamiwa na vikosi vya Israel na kusababisha vita kati ya Israel na Hamas. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock alizungumza katika mjadala mkuu wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mataifa kama Ujerumani, Marekani, Ufaransa na washirika wengine kwa pamoja wametoa wito wa kusitishwa mapigano kwa siku 21. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema Israeli na wanamgambo wa Hizbullah wa Lebanon wanapaswa kukubaliana na pendekezo hilo mara moja. Akitoa kauli hiyo katika hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, amesema kuongezeka kwa machafuko katika kanda hiyo hakuwezi kumnufaisha yeyote panapohusika suala la amani ya kudumu. Baerbock amesema kukosekana kwa kupigwa hatua katika mzozo huo kunakatisha tamaa, ingawa hakutopoteza matumaini katika kutafuta dira ya kisiasa kwa Waisraeli na Wafalastini kuweza kuishi kwa amani kwa pamoja na kwa dhana ya mataifa mawili. Amenukuliwa akisema lazima tuhakikishe hatuingilii kwenye vita, lakini lazima tufanye kila tuwezalo kupunguza hali hiyo, hasa kwa kuzingatia hali ya Lebanon. Huku waziri wa mambo ya kigeni wa Lebanon amesema taifa lake linakaribisha juhudi za kusitisha mapigano na kushutumu kile alichokiita juhudi za kimfumo za Israel katika kuangamiza vijiji vya mpakani na Lebanon. Haya ndio yaliyojiri katika siku mbili zilizopita, ambapo mashambulio makubwa ya Israel bado yanaendelea katika Lebanon. Hakuna katika historia yoyote ile ya mapambano baina ya Israel na Lebanon ambapo Israel iliibuka na ushindi dhidi ya wanamkawama wa Hizbullah. Wakati wote Israel ilipojaribu kuingia Lebanoni kwa miguu kupambana ana kwa ana, Israel iliondoka hali ya kuwa imefedheheka kwa vibaya zaidi. Ikumbukwe kwamba Israel haina jeshi imara kama ambavyo watu wengi wameaminishwa hivyo. Ni propaganda tu ndizo zinazofanya watu wawe na hofu kubwa na Israel. Kinachofanywa na Israel na kuonekana kuwa ni mbabe ni kumiliki ndege zilizo na uwezo mkubwa sana, ndege za hali ya juu kabisa kuliko zile ambazo zinazopewa nchi nyinginezo na Marekani, bali Marekani inatoa ndege zile afkhari ya ndege kuwapa Israel waweze kuwaua Waarabu pindi wanapotaka kufanya hivyo. Lakini ukitaka kujua kwamba Israeli ni jeshi dhaifu sana, ni kwamba inapigana leo mwaka mzima na kikundi kidogo sana cha Wanagaza ambao ni Hamas. Hamas hawa hawamiliki kifaru, hawamiliki ndege, hawana kitu chochote. Lakini mpaka hivi leo Israel imeshindwa kuliangamiza kundi la Hamas, wakati Netanyahu kwa majigambo yake alikuwa akidai kuwa atawaangamiza wanamukawama wa Hamas katika wiki zisizopita mbili, lakini leo wana mwaka mzima wameshindwa katika kundi ambalo halina chochote. Walichoweza kufaulu ambacho dunia nzima inakifahamu ni kwamba wamekuwa wakitumia ndege kuwapiga na kuvunja nyumba za Wafalastini, kuwaua Wafalastini waliomo katika mahospitali, Waliomo katika mashule, walioko katika makazi ya kiraia, waliopo katika makambi ya wakimbizi. Hilo wanaliweza kwa sababu ya kumiliki kwao ndege, na Hamasi hawana uwezo wa kuzitungua hizo ndege. Lakini kupambana ana kwa ana, Israeli si jeshi lililokuwa na nguvu hizo, na ndio maana wanafanya hivyo pia Lebanon. Na baadhi ya wale wanaopenda mauaji hayo na wanaosherehekea mauaji hayo wanaisifu Israel na kuiombea dua ati iweze kufanikiwa katika mashindano. Kama wao Maisraeli wangekuwa wanamume hasa, wangeweza kusimama ana kwa ana kupambana na Lebanon ili tuweze kuona mshindi ambaye ndio mwenye nguvu katika vita hivyo. Kwa yote hayo ni maelezo yanayotokana na yale yanayoendelea huko, lakini la msingi ni kwamba vita ni vita, ni vita, ni piga ni kupige. Israeli inapiga kwa mabomu kwa kutumia ndege, na Hizbullah na wao vile vile wanawashambulia, na kote kunaingia hasara, ingawa hasara zinazotokea Israeli hazitangazwi kwa sababu Mayahudi hawa Mazayuni wanajifanya kuwa wao huwa hawafi, na risasi ikimwona Yahudi inamkimbia. Hata nyumba ikibomoka yumo ndani, matofali yale na vifusi haviwezi kumfunika Yahudi kwa sababu ni mtu mteule wa Mwenyezi Mungu kama inavyodaiwa na baadhi ya watu. Lakini ukweli ni kuwa hasara ni sehemu zote mbili, kuna hasara. Muhimu ni kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Tuombe amani, tuombe salama, tuombe juhudi zinazofanywa na mataifa makubwa kutafuta amani na kusimamisha vita ziwe na mafanikio, ili vita vipate kusimama na damu za watu wasiokuwa na hatia zisimwagike na kuendelea kumwagika kama inavyoendelea hivi sasa. Kwa hiyo tuendelee na dua kama tunavyoagiza na kukumbushana kila siku na kila wakati, na tusisahau kusoma Suratul Fil kumwomba Mwenyezi Mungu azivunje na kuziangamiza nguvu za Mayahudi wauaji wasiokuwa na ubinadamu, watu ambao ni wanyama bila kuwa na mkia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.